Kuja kwa ajili ya kutangazia dunia, Afrika na Tanzania kwamba sasa kazi imeanza. Nimekuja kuwaambia wananchi, nimekuja kuwaambia wenye timu yao, kumekucha, kumekucha. Na nikisema kumekucha wanajua mimi ni nabii. Tarehe 7 tucheza na timu moja hivi, bado nadhani iko kwenye tarehe 8. Nikasema leo tarehe 8 mtu anakula 8 na tukamtembezea 8 pale. Tarehe 4 tulicheza na JKT. Nikasema leo tarehe 4 mtu anakula 4. Sasa sauti ya nabii aliaye nyikani imerudi. Nachotaka msikie, huu ndio wakati sasa wa Yanga. Kampa kampa tena inarudi, kagongwa kagongwa tena inarudi. Tunajua tulikotoka na tunajua tuliko na tunajua tunakoenda. Mimi niko hapa kwa niaba ya wapenzi wote wa Yanga, mashabiki, wanachama na wale Yanga lialia, kuwaambia kwamba tumerudi, tumerudi kuhakikisha tunapambana kumfa ya kun, tunapambana lolote liwalo, punda afe mzigo ufike. Na hata kama maiti itamkaba muoshaji, acha imkabe muoshaji, lakini lazima kieleweke. Wanachama wa Yanga wamechoka, wamechoka kuonewa, wamechoka kulalamika, wamechoka kuumia roho. Mpira ndio starehe yetu ya maisha, hatuna starehe nyingine. Wako watu wanavuta shisha, wako watu wanavuta vitu vingine, wana starehe nyingine, sisi starehe yetu ni mpira. Nimekuja kuwaambia wanachama, mashabiki na wapenzi, sasa tulieni. Kilio, manyanyaso, mateso, wakati wake umefika ya kwisha. Kesho tunaanza kazi. Na sisi tumekuja kuwaambia, niko mimi. Ukiona mbuzi juu ya mti ujue amepandishwa. Ukiniona nimekuja Yanga ujue nyuma yangu nina watu. Nina watu, nina mamilioni ya Watanzania wako nyuma yetu. Wamenituma, wameniambia nenda kawaambie tumekuja. Kawaambie machozi yao sasa mwisho. Hakuna mtu atalia tena ndani ya Yanga. Na tunataka ili waamini mimi ni nabii, nikizungumza mbingu inasikia na kuzimu anasikia. Nataka wajue kesho tunakwenda kucheza na Gwambina. Sisi tutaanza kucheza mechi ya kesho. Tutacheza mechi ya kesho ndani ya uwanja. Wachezaji watapambana kufa na kupona, na sisi tutacheza mechi nje ya uwanja kufa na kupona. Na kama mnabisha, kuanzia saa 1 usiku tukutane uwanja wa Taifa. Tutaulinda uwanja kuanzia usiku mpaka alfajiri. Tutalinda timu, tutapambana na yoyote anayetaka kuionea Yanga. Kabla hujaionea Yanga, sisi tutakuonea wewe. Kabla Yanga haijafa utakufa wewe. Kwa nimekuja kuwaambia wale ambao walikuwa wanatubeza, wale ambao waliona sasa Yanga ndiyo timu ya kuonea, ya kufanya unavyoweza kufanya, iwe uwanjani. Tumekuja, tumezungumza na wachezaji, na leo tutazungumza na wachezaji, na kesho tutazungumza na wachezaji. Tutahakikisha wachezaji wetu wanapambana kufa na kupona. Soksi ivuke, kiatu kibaki. Itavukaje soksi kiatu kikiwa kimebaki? We njoo uwanja wa Taifa kesho. Lakini wachezaji wametupa commitment yao. Na sasa hatutaki ushindi wa goli 1 wala 2. Tunataka goli 5, tunataka goli 8. Lazima turudishe adabu. Potelea mbali, lolote liwalo na liwe. Sisi tumesema imetosha.